Kuna suka kweli kabisa, yani ameshikika kwenye mtego kabisa, ameneta mbi. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, kesho mimi huyo naenda kuenjoy kwa wangu PDG.
Sasa mbona uko hapa shoga yangu, nini tena?
Maandalizi ya kesho mama. Umesahau tena?
Sijaangalia saluni.
Sina dogo shoga yangu, kesho mama, hiyo hiyo ni ya kesho. Mapema mapema leo.
Wewe. We mtoto wewe.
Poa basi, naona nimeshamchelewesha huko kamanda ndugu yangu. Ni roho ngumu.
Mama Umi, nikimfokea mtoto unaniambia kwamba namfokea kwa kuwa sio ambaye niliojizalia. Sawa, ila mimi ni mwanaume, siwezi nikakubali mtoto akaharibika wakati niko naona. Hata angekuwa ni wangu mimi ambaye nimejizalia, lazima ningesema. Na huyu mtoto akiharibika, chanzo kikubwa itakuwa ni wewe, hicho kielewe.
Mume wangu, simeshakataza kuongelea hivyo kwa mtoto. Kwani likimkuta huko ndio furaha yako?
Hilo ndio tatizo lako mke wangu, na nilijua tu nitapokuwa nimeongelea huyo malaika wako lazima utakwazika.
Baba ona, ukisema hivyo najisikia unanikwaza kabisa. Tambua kama Kurwa tumemlea sote wawili, bado angali mdogo, hadi leo amekulia mikononi mwetu. Kwa nini unasema hivi?
Shikamoo.
Marhaba. We Kurwa, hebu rudia kwanza. Usubuhi mapema umeaga hapa, unaenda saluni kutengeneza nywele. Ehe. Ulivyotengeneza viko wapi? Na muda huyu ulikuwa wapi?
Amna mama. Ni kweli sema tu kule nimekutana na watu wengi, ikabidi nimsubiri we. Lakini nikaona muda unaenda nikabidi nirudi nyumbani.
Unamaanisha mji huyu wote hakuna ingine saluni?
Mama, unajua kila mtu na fundi wake. Mimi kule ndo nishazoea.
Kila mtu na fundi wake. Kurwa, nisikilize nikwambie kitu. Huu wa ujana ni maji ya moto. Kila siku nakushauri, hautaki kunisikiliza. Hivyo vitabia vyako vya kudanga na wanaume tofauti. Kurwa wewe kazi yako.
Mama, Yaani nyie kila kitu nitakachofanya humu ndani mnakiona kibaya. Kila kitu nitakachofanya kibaya. Kama mmenichoka mniambie.
Basi nitarudi kuongea tena mke wangu. Eka, ila litalompata huko yatanikuta hapa. Itakuwa sio mimi mzee Kidoga. Aliyeongea yule ameshaenda zake.
Mm.
Karibu.
Baby.
Oh baby. Wow. Are you okay?
Yeah.
You're so beautiful, baby.
Thank you.
Amazing, my wife to be. Wow. Just have a seat, baby.
Asante.
You're sweet. Karibu baby.
Thank you.
Hii ni maa yangu ambayo ilikuwa imekosa malikia wa kuimiliki.
Usijali mfalme wangu.
Wow.
Malkia wako ndo nishafika.
Asante sana, nafurahi kusikia hivyo. Hapa ni nyumbani kwangu, naishi na mdogo wangu. Yeah. Na ningependa tufanye mambo haraka haraka kwa sababu mjuzi si unajua wanaunywa ukiwa moto.
Usijali Cedric. Ni wewe tu.
So romantic, baby. So nisikawize sana. Acha nimwite mdogo wangu. Dogo Simba.
Naam.
Njoo bwana mtambulishe shemeji yako.
Nakuja.
Nimemwita Simba kwa sababu yeye ndio anasimamia miradi yangu. Zeni safari zangu zote zenye mimi sipo, yeye huwaga anazisimamia. Anaitwa Jogos.
Jogos?
Yeah.
Kuru. Umefuata nini hapa? Wewe si nimekualika kwenye hafla hii ukasema utakuja. Na mbona umekaa mkao maajabu ajabu na kaka? Hivi unajua kama ni kakaangu?
Jogos. Mbona ongea vitu vyenye havieleweki? Mnafahamiana na huyu binti?
Ndiyo. Huyu ni mpenzi wangu. Ndio yule umesikia nikiwa naongea naye kwenye simu, nikiwa namueleza kwamba leo tuna hafla hapa nyumbani ambayo ni wewe unatambulisha kwa mke wako mtarajiwa. Naye nimemtaka aweze kuwepo hapa ili nipate kisi ya kumtambulisha kwako, lakini akaniambia kama kwao wana kikao cha familia. Sasa nashangaa kumuona amekaa kwenye mapozi hapo na wewe.
Wewe, anachokisema Jogos ni kweli?
Ukweli gani unaotaka kwa huyo zaidi ya mimi ndugu yako? Ndo nimetoka kumfumania kwa simu akiongea na wanaume, ila kwa misamaha yake nikaona sio mbaya nimsamehe, ila hajaridhika na hili. Leo ameamua kunidhihirishia kuwa yeye ni malaya kabisa. Hivi umejuajuaje hapa nyumbani?
Jogos. Jogos. Jogos, no.
Brother,
Jogos.
Unaona ulichokisababisha?
No! Kwa nini hukuniambia mapema kama huyu binti ni mpenzi wako?
Wakati ulikuwa hujafika brother.
Wakati ulikuwa hujafika nini ya? Ona tulichokifanya. Jesus Christ. Mbona tulichokifanya? Wewe ndio yule mwanamke nilikwambia nataka kumuoa. Kumbe ndio ni mpenzi wako. Shit. Jesus Christ.
Ina maana umeamua kuniua mimi mdogo wako, si ndio? Brother, nimekuhifadhia mangapi mimi? Kwa nini umefanya hivi? Umeamua kuniua basi, niue basi. Brother, niue. Niue. Unajua unauma virusi vya ukimwi na wewe unataka kutembea na mpenzi wako. Ah! No. Ah.
Sawa, mimi nimesikia mama. Mimi nitajaribu kumshauri.
Wewe ongea naye, kwa kuwa ni rafiki yake wa karibu, anaweza kuelewa, kwa kuwa mimi na babake tumeshindwa.
Lakini mama, Kurwa tu ni masikio yake magumu. Sasa asipowasikiliza nyinyi wazazi wake, atamsikiliza nani mwingine? Hususa baba yake.
Laiti huku Kurwa angejua kama kuna siri nzito iko kati yeye na babake, angekuwa anamfanyia hivyo.
Siri? Siri gani hiyo mama ambayo ipo katikati ya Kurwa na baba?
We acha tu, ni siri nzito niliyoificha kati ya huyu Kurwa na babake toka Kurwa akizaliwa bado mdogo, ila wakati sahihi umefika, nitawaambia wote.
Ni shida, mbona unalia?
Mama, nakufa mama.
Hebu kuwa serious kwanza Kurwa. Nini kinakusibu mpaka useme unakufa na ingawa uko hai?
Suseme Kurwa ni nini?
Mama yangu, mama, nisamee mama.
Haya, nimekusamehe. Ni tatizo?
Mama, nina VH mimi.
Ha? Una nini?
VH ndio nini?
Mama.
Mama. Kurwa ameathirika.
Ina maana umeambukizwa?
Ndio mama. Mama.
Kurwa mwanangu, nimekushauri hautaki kunisikia. Sasa angalia amekukuta mwanangu. Kwa kweli mtaka nyingi nasibu upata mingi misiba.
Nauliza, kipi kimetokea hapa kwangu? Mbona naona watu wanalialia bila mpangi? Kwani pana msiba hapa? Sina kuuliza wewe, hapa kwangu pana tatizo gani? Mbona unaambii umekuwa ni bubu?
Acha tu mume wangu, nimekwisha. Kurwa ameathirika.
Mimi nilisema mimi kwamba kitachomkuta huko lazima kinifate hapa. Mimi mzee Kiduga. Kwa hiyo huyu mtoto alijifanya na masikio magumu, hakutaka kusikia. Nimejitahidi kadiri ninayojua, ila ukanishikilia kwamba nasema hivyo kwa kuwa sio mtoto wangu niliojizalia. Kwa hiyo mke wangu, natoa kwa taarifa langu, siwezi nikaikaa na mtoto mwathirika. Hicho kimoja kwangu hakiwezekani kama. Kwa hiyo huko alipopatwa maradhi yake, nasema nyanyuka sasa hivi, nyanyuka, peleka, peleka, nyanyuka, ondoka hapa kwangu uikae, siwezi nikaikaa na mtoto. Peleka maradhi yako huko huko.